Dakika 90 zimetamatika mchezo wa fainali, Young Africans akishinda mabao 4-1, lakini hapa nimekutana na shabiki wa Simba, brother wangu amepoa, sijajua shida ni nini. Brother, mambo vipi?
Poa kabisa.
Wewe umepoa ndugu yangu, yaani umesema poa, lakini kama umepoa si wewe yule ambaye nakufahamu ndugu yangu.
Ni kweli naweza nikasema nimepoa kwa sababu unajua ukimwona mwenzako anafanya vizuri alafu wewe unakuwa uko chini lazima uwe umepoa. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa sababu kubwa ya mimi kupoa yani.
Ni dalili ya kukata tamaa mapema sana?
Hapana, sina maana kwamba kupoa kwangu ndo dalili ya kukata tamaa. Timu yangu naamini kwamba ipo vizuri na itafanya vizuri zaidi. Yeah.
Umeshinda goli 1 dhidi ya Coastal Union. Niambie performance ya timu yako uliionaje mechi ya mapema kabisa?
Performance ya leo siwezi kuihukumu timu yangu kwa sababu ukiangalia tumetoka kucheza mchezo mkubwa sana juzi ambao tulikuwa na Yanga. Kwa hiyo nguvu nyingi sana ilitumika kule na ndio maana leo ukaona kocha akafanya sabu nyingi nyingi sana, na ukiangalia hata wachezaji jinsi waliobadilisha, ulikuwa mpira ambao umepoa kabisa tofauti na mechi ambayo tuliocheza juzi. Ukiangalia mimi mpaka dakika hii sitaki kuihukumu Simba kwamba sijui kwamba kikosi kibaya, isipokuwa tu ni kwamba muunganiko bado haujapatikana na hasa kule mbele kwenye wafungaji.
Kuna namna yoyote unapata matumaini makubwa sana kuelekea msimu ambao unakwenda kuanza wiki ijayo?
Matumaini nayapata kwa sababu nimekwambia kikosi ambacho kilichosajiliwa na viongozi ni kikosi bora. Wachezaji ambao walikuja Simba sasa hivi ni wachezaji ni vijana, wachezaji wenye nguvu, wachezaji wenye hari, wachezaji wenye kuipambania timu. Kwa hiyo nina imani kwamba ukishapatikana muunganiko watu maji wataita mma.
TV3, TV3, Game on.